Watoto wawili wameaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya moto kuteketeza nyumba yao huko Kagumo, kaunti ya Kirinyaga. Inaarifiwa kuwa moto huo ulizuka kwenye nyumba hiyo baada ya mama yao kuwaacha alipokwenda dukani. Kulingana na maofisa wa zimamoto pamoja na wenyeji, moto huo ulisambaa kwa kasi na kuziba lango la nyumba hiyo, huku wakazi wakihangaika kupata maji ya kuuzima moto huo. Maiti za watoto hao wenye umri wa miezi 4 na miaka 4 zilipatikana chumbani baada ya moto kuzimwa.
Tukaanza kupambana na hii moto, lakini wakati tulifika tukakuta nyumba ni za bao, nyumba zote ni za rento, zilikuwa 20 na moto ulikuwa mkubwa sana. Tukapambana na hii moto, na wakati tulimalizana na moto tukakuta watoto wawili wamekufa. Mmoja ni kijana wa miaka wa miezi 4 na huyo mwingine ni wa miaka 4.
Wakati tuliposikia kuna moto yenye ilikuwa imewaka, tulikimbia sana kama watu wa pikipiki na tukakuja tukasaidiana. Kukaa kidogo, gari ya moto ikafika kwa masaa yake na tukasaidiana, tukajaribu kupima hiyo moto na mwisho mwisho tukaipima kabisa. Sasa ningetaka kuuliza serikali ya kaunti, kwa sababu ya hii kisanga imefanyika, watusaidie, maana watu wamechomekewa.
Hasara ilienda ni hasara kubwa sana, hata iwezi eleweka. Lakini nashukuru kwa sababu hata MCA wetu alikuja akatusaidia, hata ile mchango tulikuwa tunafanya alitusaidia sana kuchangia hiyo mama, kwa sababu hawana mbele wala nyuma.